Last week siku ya Ijumaa tulipata kazi mpya inaitwa Easy ya Kanye West pamoja na The Game. Kazi hii ni mpya kabisa na hii ni kwa mara ya pili wawili hao kushirikiana kwa pamoja. And siku ya jana sasa, taasisi inayoshughulika na haki za wanyama nchini Marekani imeweza kuonesha kuchukizwa na kile ambacho amekifanya rapper Kanye West kupitia huu wimbo, na hii ni kutokana na cover ya hii single kumweka mnyama aina ya nyani akiwa ameondolewa ngozi kama cover ya single hii itwayo Easy ambayo kamshirikisha The Game. PETA, People for the Ethical Treatment of Animals, kutokea nchini Marekani via Twitter waliachia ujumbe huu. Picha ambayo ameitumia rapper Kanye West kwenye wimbo wake mpya ukimuonesha nyani akiwa ameondolewa ngozi, bado tunamkumbusha kwamba kuna utofauti kati ya mwanadamu na mnyama. Maisha yao si rahisi kama tukiwanyanyasa, tukiwaua na kuwatumia kama sehemu ya chakula na hata kwa ajili ya majaribio, na sio hivyo kuwatumia wanyama kwa ajili ya kutengeneza nguo na hata masuala mengine ya kiburudani. Kisha wakamaliza na hashtag isemayo #EndSpeciesism. Hiki ni kitu ambacho taasisi hii ambayo inajihusisha na usimamiaji wa masuala mazima ya haki za wanyama kutokea nchini Marekani wameonyesha kutokufurahishwa na hii cover ambayo kwa mara ya kwanza siku moja kabla ya kazi yenyewe kutoka, rapper Kanye West aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi hawakujua ni kitu gani hiki, wengine wakihusisha na masuala ya kishirikina kutokana kwamba ni kama nyama ambayo inaonekana imekatwa, lakini baadaye ikaja sasa kufahamika kwamba huyo ni nyani ambaye amechunwa ngozi. Kama unavyoona kupitia picha hii hapo kwa juu imeandikwa Easy The Game pamoja na Kanye West kwa juu. Hiyo ndio picha sasa ambayo nyani akiwa amechunwa ngozi, na kama nilivyokuambia watu wengi walikuwa wafahamu picha hii ina maana gani, wengine wakihusisha masuala ya kishetani, but hiki ndicho ambacho PETA wamekuja kukitolea ufafanuzi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gian Man.